Nambariki Mungu sana. Yuko kamanda anaitwa Babu, lakini jina lingine sijui Johni. Yuko Mage, yuko Petro, yuko Baraka. Namshukuru Mungu hata yuko Yusufu hapa. Nasema namtaja kwa sababu hapa kuna darasa inaendelea hapa, najua tu kuna darasa inaendelea. Bado nimempangia hapa bila kuongeza mbegu. Tunapanda mbegu aina ya Sidiko Simba. Kabisa kabisa tunambariki Mungu. Yuko Glad hapa anaweka mbolea. Kwa sababu anasema amesoma agriculture. Haleluya. Yuko mtumishi Genoveva hapa anaweka mbegu hapa kwa mpangilio kabisa. Ndio, Mungu ni mwema. Yuko Jakaya hapa Mrisho Kastuli. Yuko Jakaya Mrisho Kastuli. Sio ananyoosha kwa kweli sana tu. Sana sana, sio kidogo. Lakini miongoni mwa watu wanaosema mimi kuokoka sielewi, ila naendelea kumwambia bado kuokoka sio ushamba, kuokoka ni
Ukiingia kanisani, kila mmoja anakuja na agenda zake. Hakuna agenda ya kusali kanisani. Ndio maana makanisa mengi kusali, kutoa sadaka, kusifu, kila kitu ndani ya saa moja.
Haleluya. Namshukuru Mungu sana, sio kidogo. Leo ikiwa ni tarehe 31 ya mwezi wa kwanza 2025. Unaona watu wa chuma chuma nondo nondo, namna ambavyo tumeikabili shamba. Namshukuru Mungu sana, sio kidogo. Wako wanaosema kwamba kuokoka ni ushamba. Mimi nakanusha maneno kama hayo. Kuokoka ndo kuwa na akili nyingi, kwa sababu sasa hivi tumeikabili shamba, tunapanda kwa utaalamu kabisa ambao unatakiwa mtu yeyote aige kama tunavyopanda. Namshukuru Mungu kwa sababu ya aina ya wokovu nilioshika, sio ushamba. Ni wokovu ambao najua ya kwamba ni wokovu ulio na tija kwenye maisha ya yeyote aliyeshika. Mi niseme kwamba kuokoka sio ushamba. Cheki wanaume hapa walivyokabili shamba, kupiga kamba, yuko anapanda mbaazi, yuko anayepanda alizeti, yuko anayepanda mahindi, yuko anayeweka mbolea. Kiujumla tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Kuokoka sio ushamba, watu wa Mungu. Biblia inasema kwenye Mithali 1:7, kumcha Bwana ni ndio chanzo cha maarifa. Kuonyesha maarifa pia ni katika maeneo kama haya. Mimi mara nyingi nakuwa najiuliza kwamba hivi wewe unanihitaji ni mimi ni mshamba wapi? Hivi kusali ndio ushamba tu? Kwa sababu kazi zingine zote tunafanya kama mnavyofanya au zaidi ya mnavyofanya. Lakini nambariki Mungu sana, sio kidogo. Kwa namna ambavyo watu wamekabili shamba bila manunguniko. Nambariki Mungu sana sana sana, sio kidogo. Amen, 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 amen.